Bana, kutokea Mlimani City leo ni Machi 8, 2022, nimekutana na Habiba Zumo. Kwanza ana muonekano ambao ni amazing sana. Ready ready. Mambo vipi Habiba?
Safi.
Naona nyekundu nyekundu, kwa nini?
Ah, no, ni maamuzi tu. Mara Valentine Day ishaisha.
Kabisa.
Yeah.
Leo ni siku ya wanawake duniani, Machi 8, 2022. Nani ni superwoman wako?
Superwoman wangu kwa kweli ni mwanamke yoyote, binti yoyote ambaye anaweza akajitambua, anachakarika kwa ajili yake na familia yake, anajiheshimu na kujitunza na kuchunga mipaka yake kama mwanamke. Huyo yote ni superwoman wangu.
Sawa sawa. Wewe ni mwanamke pia, labda una lipi la kuambia wanawake wenzako ambao wanakutazama, lakini pia kuna wanawake wenzako ambao ni mashabiki zako. Una lipi la kuambia siku ya leo ya wanawake duniani?
Kwanza kwa mashabiki zangu, wao ndio watu wa muhimu sana kwangu. Yaani nawapenda na nawaheshimu vile vile, na wanachokitaka wao mimi ndio ambacho nitafanya. Moja, mbili, kwa wanawake wenzangu, tupambane, tujitume. Sisi wanawake ndio nguzo ya familia, tulee familia zetu kwa maadili ya kumpendeza mtu yeyote na Mwenyezi Mungu.
Tunafahamu sasa hivi wanawake wengi wanajishughulisha na shughuli nyingi sana. Mbali na shughuli za uchekeshaji, Habiba ana shughuli gani zingine ambazo zinamuendeshea maisha yake?
Okay, mimi ni CEO wa Munira Classic kama nilivyokuambia, ya namiliki duka la nguo zote za watoto, za baba, wa dada, za zote. Nipo kule Tabata Segerea, ndio kazi kubwa ambayo mimi nafanya, na vile vile nashona. Ya, katika hizo nguo ambazo nauza, nyingine zipo ambazo nashona mwenyewe.
Ukiangalia shughuli ambazo unazozifanya na shughuli za uchekeshaji, ipi ambayo inaingiza mtonyo mwingi sana kwenye maisha yako?
Kiukweli sanaa inaingiza hela ambayo inakuwaga, kuna nyingine za uhakika, kuna nyingine za kuja hup, hup, kama upepo. Lakini ikiingiza, imeingiza kitu cha maana. Tofauti na dukani, sasa mtu kakaa leo siku mbili, siku tatu, hajaja mteja, akaja ka 20 hivyo, akakaa wiki, akaja kauza hivyo. Hela yake inakuwa ya kuokota okota. Sio mbaya, ni nzuri, lakini ya sanaa ni kubwa zaidi.
Nataka nifahamu, umejiingiza sasa hivi kwenye masuala ya mizima ya muziki au tulikuwa tunajaribu?
Hapana, nilikuwa no, siimbi kwa kweli. Kwanza sina kipaji cha kuimba, na sauti mbaya.
Kuna clip nilikuona ukiwa ulikuwa studio, ulikuwa unaingiza vocal. Ilikuwaje ile?
Ile pale kuna vitu vichache tu, ilikuwa ni nyimbo ya mtu. Kozi nikatakiwa kuingiza tu sauti kidogo ambayo inakuwaga background. Ya, ndio sauti ambazo nilikuwa nimeingiza. Lakini sio ile kwamba kuimba, no.
Hatumuoni Mai sasa hivi kama awali, kama mwanzo mlivyokuwa mnampush every day tunamuona. Kuna nini ambacho kimetokea na hatumuoni kama mwanzo?
Sisi mara nyingi kazi zetu tunafanya kwa msimu. Kuna muda anasimama Anko Zumo, wengine tunabaki nyuma. Kuna muda mimi nakuwa napotea, anasimama Mai, anafanya kazi zake, tunamweka nyuma. Muda mwingine sasa hivi kama sasa hivi nimesimama mimi, Mwanakombo ana trend sasa hivi. Ndio niko nimesimama sasa hivi, na kuna muda pia nitapumzika, atakuwa anaendelea. Kwa hiyo tunakuwa tunapeana zamu ili kuweka watu waweze kukumisi. Kitu kama hivyo.
La mwisho la kumalizia, Bwana Habiba, hivi ni vazi gani ambalo hutaweza kuvaa maisha yako yote?
Binadamu ni watu wa kujisahau. Siwezi kusema kuna vazi ambayo sitovaa. Labda chupi tupu barabarani pengine ndio hiyo nitashindwa. Labda nguo labda fupi zaidi kupita mpaka magoti kuja juu. Hiyo kidogo pengine naweza nikawa ngumu, lakini pengine kuna character itanifanya niweze kucheza hiyo. Kwa hiyo ndio maana siwezi kujiwekea maximum kwamba siwezi kuvaa. Naweka akiba ya maneno.
Nashukuru sana kwa muda wako, enjoy your day bwana.
Asante, shukrani.